Ndugu zangu wote mnafahamu wana CCM, na nimefurahi Mneki yuko hapa, katibu wa chama chetu yuko hapa. Kwenye ilani tuliahidi wananchi hawa walioipigia kura Chama cha Mapinduzi, tuliwaahidi usalama wa maji, wapate huduma ya maji safi na salama, ili kusudi jamani, haya magonjwa ambayo yanatokana na kutumia maji yasiyo bora yaishe. Kwa kweli kweli, nyinyi mchape kazi. Mama zangu hawa Wabahi tumechoka, waendelee kutafuta maji, maji yenyewe machafu. Kumbe Mungu alituwekea maji safi huko ardhini. Kwa hiyo bado nitaendelea kuwataka muongeze nguvu. Ndio maana Mheshimiwa Rais alifanya uamuzi wa busara kununua gari la kuchimba visima moja kila mkoa. Kwa hiyo hata pale ambapo kuna hitilafu, na Dodoma ina maji mengi chini ya ardhi. Kwa hiyo muongeze jitihada wananchi hawa nao waishi katika wilaya yao ya Bahi kwa kujidai, wanakunywa maji safi, wanaoga, wanafanya hivi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimesimama hapa kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake njema na kutupatia fedha zaidi ya milioni 709 kwa ajili ya kutatua tatizo la maji katika kijiji hichi cha Ibihwa. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu wa Ibihwa gharama yake ni takribani milioni 709 na mpaka sasa tumeshatoa zaidi ya milioni 511 kumpatia mkandarasi kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu unategemea maji ya kisima na una uwezo wa kuzalisha maji lita 672,000. Haya ni maji mengi sana, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mradi huu umedhamiria kutatua tatizo la maji kwa wananchi zaidi ya 11,000. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo umekuja kutuwekewa jiwe la msingi. Moja ya maelekezo ambayo nataka niwaambie ndugu zangu wa RUWASA wa wilaya, lakini RUWASA mkoa, mradi huu ukamilike ndani ya tarehe 30 mwezi wa 9, wananchi wa Ibihwa wote waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Haiwezekani Mheshimiwa Makamu wa Rais aje atuwekee jiwe la msingi tuendelee tena kuchukua muda mrefu. Hatuna kisingizio. Fedha zilizobaki zote tutazitoa kuhakikisha mkandarasi anakamilisha mradi huu. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikuhakikishie mradi huu tutausimamia kwa dhamira njema kabisa ili tuweze kukamilisha, na tutakuomba uje kuuzindua mwenyewe Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa ruksa yako.